Naam, karibu kwa taarifa kamili. Tofauti za kidesturi kati ya vyama vikuu vya walimu nchini, yani KUPPET na KNUT, zimeanza kuibuka siku moja tu baada ya mazungumzo na serikali. Hali hii bila shaka huenda ikaathiri yale mashauriano yanayonuia kupata suluhu ya mgomo ambao umeitishwa msimu wa mitihani ya kitaifa. Chama cha KUPPET kimeelekea katika wizara ya leba angalau kujaribu kutafuta mwafaka, hasa baada ya kudai mazungumzo ya hapo jana yaligonga mwamba. Hata hivyo, azimio hilo halijapokewa vyema na wenzao wa chama cha KNUT. Francis Mtalaki anatukunjulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo.
Baada ya mazungumzo kati ya upande wa serikali na chama cha KUPPET na KNUT kutozaa matunda hapo jana, nyufa baada ya vyama hivyo vimeanza kujitokeza. Muungano wa walimu nchini KNUT bado unashikilia msimamo wao wa hapo jana wa kuipa serikali nafasi zaidi ya kuwasilisha pendekezo na mazungumzo kufanyika katika kipindi cha siku 10 zijazo. Lakini wenzao kutoka KUPPET sasa wanahisi kuchezewa shere na serikali kila mara wanapokutana kutafuta mwafaka.
Though the patience of the teachers has completely run out. We ask our members, we are not going to suffer if we give them one more week.
The 10 days as being granted by Teacher Service Commission in this issue, we feel is a much more recipe for buying time and to create anxiety.
Ndio mtazamo kutoka kwa katibu wao ambao kulipokucha walielekea katika afisi za waziri wa leba Kazungu Kambi kutafuta cheti cha kuonyesha kwamba mazungumzo yamegonga mwamba ili waweze kuita kongamano la kitaifa litakaloamua ni lini wanachama wa KUPPET watakapoanza mgomo rasmi. Lakini tulipoongea na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, alitueleza bado mazungumzo hayajagonga mwamba na kuwa azma ya KUPPET ni kinyume cha sheria.
Once we get this letter, we have put mechanism in place by tomorrow to bring the National Governing Council to make a decision. Once you have this letter, you can call for a protected strike, brother.
A stalemate under the rules of negotiation must be recorded in the minutes of the negotiations and signed that there is a stalemate. We have not reached that.
Tume ya kutoa huduma kwa walimu TSC hadi sasa imekuwa kimya kuhusiana na suala hili hata baada ya kuitisha kikao na wanahabari hii leo kilichotibuka, na kufikia sasa haijabainika ni nini hasa kilipelekea kuahirishwa kwa kikao hicho. Lakini inadaiwa katika mkutano wa kwanza TSC ilitoa pendekezo la asilimia 60 ya nyongeza ya mishahara kabla tume ya kuratibu mishahara SRC kudai nyongeza hiyo ni kinyume cha azimio la serikali kupunguza kiwango cha fedha serikali inazotumia katika mishahara na marupurupu. Ikiwa nyongeza hiyo ingekubaliwa, walimu wa kiwango cha kundi G wangepokea ongezeko la mishahara ya zaidi ya shilingi 10,000, kiwango cha kundi H zaidi ya shilingi 11,000 na kundi N zaidi ya shilingi 26,000, huku kundi P wakielekea nyumbani na zaidi ya shilingi 38,000, kundi R zaidi ya shilingi 54,000 kila mwezi. Kwa sasa kinachosubiriwa ni ngoma ipi upande wa serikali itakayoamua kuicheza. Francis Mtalaki, KTN Leo.